Farmers in Trans Nzoia County are facing severe challenge of fertilizer shortage despite the government disbursement of 3 million bags of fertilizer last year and 1 million bag of fertilizer by Monday. The shortage continues to disrupt their farming activities while farmers were forced to line up in long queues at the NCPB depots, while others ended up returning home empty-handed.
Watu wamekanyanga hapa mwezi, wengine wiki mbili, wengine ni wiki, wamama wazee, wengine jana walikuwa wanaangukia hapa wagonjwa.
Kuja kuchukua mfuko moja ama miwili ya mbolea, lakini gharama ambayo tunatumia barabarani inaanza kuzidi mfuko wa mbolea, na inasababisha sasa mkulima wa kawaida akae nyumbani na apande mbegu.
Desperate to get the essential input ahead of the planting season, farmers were met with empty shells at the NCPB depots, despite the government assurance that the fertilizer distribution process will be smooth and timely, but the reality on the ground has been so different. The situation is further getting intense by the growing demand for fertilizer in the region, where agriculture is the key driver for the local economy. However, many farmers are now questioning whether the promise made by the government will be fulfilled in time.
Gharama ambayo nimetumia ni zaidi ya mbolea moja. Nimekuwa nikija nashinda hapa mpaka jioni, narudi bila mbolea.
Cartel atakuja tu anani kabisa ananiambia leta 3,600 ama 500.
Tumechoka, tunaomba mahali rais yako Ruto, mahali huko usimame na utuulizie na ututetee, maana tunaumia. Tumefika mwisho. Mbolea ulituandikisha itusaidie, lakini haitusaidii.
As the wait continues, farmers in Trans Nzoia County are left anxiously hoping that the government will honor its commitment and provide the necessary support to secure the upcoming planting season. Reporting for Tandao TV News Outlook at 1, I am Marilyn Masika.